Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Msimu wa Masoko Cup 2024 na jamaa wa kizito sana na ndugu zao wa Ilala. Bana, Ilala wametamba sana, story nyingi wamesema hamwezi kuloga kupitia viatu na mtumba. Hiyo ni ngumu. Mtu analoga kwa ndimu, analoga kwa kuku, analoga kwa vitu vitu. Hawezi kuloga kwa mtumba. Umesikia bana? Sasa sisi tumeletwa upande huu wa mabosi wa soko hili, au sio? Upande wa batiki. Tunaanza na mama kwanza, au sio? Mula bana, wewe tunakuoji kila siku Mula. Mama habari?
Salama.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Adela Raymond Swai.
Mchaga.
Ndiyo, mimi ni Mchaga, Nangisha.
Shimbo nyuma. Mchaga na mpira wapi na wapi?
Mchaga na mpira wapi na wapi? Kwenye mpira unakuta yani Wachaga wako sekta zote. Sekta zote.
Ukiona hiyo sekta haina Mchaga basi hamna issue.
Unajua hiyo sio. Kwa sababu ukiniuliza Mchaga na mpira wapi na wapi, Ally Kamwe ni Mchaga na kushangaa.
Alafu na huku juu una Pacome.
Umeona eh?
Mama ametisha. Bana, kuna tambo tulitoka Ilala, Ilala wakasema bana, nyinyi huwezi kutumia hichi kitenge kupigia ramli, huwezi.
Ha? Sasa sisi hatuwezi kushindana na watu wanaouza vitu kuoza. Sisi tunauza mali original ambavyo haviozi leo wala kesho. Tunauza batiki kama hii Tanzania mzima, ukitaka batiki unaipata Karume. Kwa hiyo tunaweza hata kuwawezesha vijana wetu, na wanajua mpira wa vijana wetu. Hata mwaka jana walifikia wapi wao Ilala wanajua, Wamefika mpaka nusu finali.
Wanajua.
Kwa tuna vijana ambao wanajua.
Hivi mfano kama duka lako kama hili ni sawa na vibanda vingapi vya nyanya?
Duka langu kama hili bwana ni sawa na kontena tenga zile kontena 10 au 15 za nyanya.
Za nyanya.
Za nyanya.
Bwana Twalibu, bwana Twalibu, nafikiri unasikia bi mkubwa amekwambia Sela utatuzungusha kidogo kwa mama hapa. Hiyo ni sawa na kontena 10 za nyanya. Kitenge kama hichi, hii ni batiki by the way. Ni shilingi ngapi kama hii? Unajua sasa hivi wanakucheki, wewe ni mama mjasiriamali, nafikiri utawaambia unapatikana wapi na nini.
Batiki inauzwa jumla kwa bei ya jumla. Hii batiki moja ni 25,000 kama hii ambayo imeshonwa. Kwa hiyo unavyoona batiki zote ambazo unaziona wewe Mwenge, unaziona wewe ziko sehemu nyingine yoyote ile, Mlimani Msite, Uganda, wapi, yani ndani na nje ya Tanzania zinatoka hapa.
Zinatoka wapi?
Sisi ndo wazalishaji wenyewe. Kwa hiyo hatuwezi kushindana na watu ambao wanauza vitu vya kuoza. Nyanya leo kesho masalo.
Waelekeze mamilioni ya watu hapa kwamba akitaka kuja kununua hapa wanapita pitaje.
Ukitaka kuja kununua hapa, soko letu liko karibu na Breweries. Lakini pia kizimba changu ni namba 208 na ninaitwa Adela Swai.
Wazee muulizieni Adela mkija hapa bana. Utakuja utapata mambo mambo na nini na vitu vingine. Au unataka utaje namba ya simu? Kabisa. Una kifua? Shwari.
Najiamini sana. 0656923434 ninapatikana WhatsApp.
Mama Pacome huyo. Bwana, sisi tumemaliza hapa kwa Adela, na kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba zile shombo za Ilala mama amezizima. Amesema kibanda chake hichi ni sawa na kontena 4 za nyanya. Bwana Twalibu, mimi naondoka bana, naenda kutafuta vitu vingine huko. Msimu wa Masoko Cup 2024 niko Karume. Hawa jombo unaona hapa wenye sura fulani hivi ni kwamba wameamua bana kwamba kombe la Masoko Cup milioni 10 na kuja Karume. Sasa juzi tumetoka Ilala bana mahali.
Naam, naam.
Wale jamaa wametuma salamu kwamba bana hakuna ndumba yoyote inayopigwa na kiatu, kama ipo mwambie.
Ndio. Hakuna ndumba inapigwa na kiatu. Sisi tunapiga mpira, sio ndumba. Sisi ni mpira tu. Sisi pesa na mpira tu.
Wamesema kama mtatokea mtawafunga atatoa 200,000. Kama itatokea mmetoa draw atatoa 100,000. Kama akiwafunga atawapa 25,000.
Sisi nimesikia, si hatuongei sana.
Nafikiri ulisikia hiyo.
Ila si kuna meneja wetu anaga mbamba huyo meneja huyo. Akiahidi anatimiza. Meneja Mula, Thomas Mula, mwamba Masoko Cup. Huyo hapa huyu.
Tajiri. Bana Mula.
Naam, naam.
Bana Mula kwanza wewe ni mtu maarufu sana. Nimeona Msongolo alisema ilikuwa ni Kisewe kule Mbande Kisewe. Ilala waliwatuhumu Mbande Kisewe kwamba Mula anawahonga ili wawafunge msikutane. Sasa mmekutana, unaniambiaje? Inaweza kuwa ni fainali ama utaendelea?
Cha kwanza mimi nataka niwaambie Ilala Market lile ni genge. Sisi tunakutana na genge, lile ni genge. Nakwambia ni genge kwa sababu kwanza sio soko, hadhi ya soko kama hadhi ya Karume, kama hadhi ya Mabibo, sehemu ambayo gari linaingia. Sasa wewe niambie Ilala gari linaingilia wapi? Hata wewe ukitaka kuingia unakuja kufanya kipindi unapitia wapi?
Inakuwa changamoto pale.
Inakuwa changamoto.
Hakuna barabara.
Hakuna barabara, lile ni genge tu. Sisi tunacheza na genge. Lile ni genge, sisi tunacheza na genge.
Kwa hiyo mtatoa kipigo kulingana na hadhi ya genge.
Sisi tushawaona wapinzani wanaanza kulalamika. Of course wanalalamika kwenye upande wa waamuzi. Mimi niwaambie tu wasiwatumu waamuzi. Wale waje kati wacheze na sisi. Waulize waasi walikichowakuta. Waasi walikuja na matokeo yao, mwisho wa siku yule njiwa tukamrudisha golini kwao. Sasa wao wanachotaka kuja kukutana nacho, watakutana nacho kikubwa zaidi ya waasi. Tuna mbinu sita. Mechi ya waasi tuliingia na mbinu 4. Waasi FC wakaambulia sare kwenye mechi yetu. Hasa kwenye mechi ya Ilala tuna mbinu sita.
Ziko mbinu sita.
Kuna kamati ya kwanza ya kuhamisha goli, kuna kamati goli kulipeleka juu, kuna kamati ya kati goli kuliweka sawa sawa, kuna kamati ya ushindi, kamati ya Lombaya. Yaani na maana nikisema kamati ya Lombaya na maana kila goli litalofungwa na Karume Market. Nikiwa mimi kama team manager au rais wa timu. Wao wamesema 20,000. Sisi sio agaigai. Alafu unapotoa ahadi, ahadi yako itekeleze hapo hapo. Kwa kupitia hilo, sisi kila goli sio nanunua, hiyo ni ahadi kwa wachezaji wangu. Kila goli watalolifunga 250,000.
250,000 kwa kila goli.
Kila goli na kuthibitisha hilo, kit manager huyu hapa shahidi. Mimi sina pambamba. Namkabidhi huyu hela ya magoli 4 kwanza anakaa nayo.
Hela magoli 4.
Live, yani sio pambamba, yani sio kusema kwamba eti oh nitatoa kule nitatoa wapi, si itakuwaje, si itakuwa wapi, ni kwa wachezaji. Yani inaonekana jinsi gani ambavyo sisi tutavyoamudu ndugu zetu. Mpaka ni barabara tu. Mpaka ni barabara. Kwa hiyo sisi tutachokifanya kwao wana Ilala, mimi niwaambie, mimi ni meneja wa mfano. Sio unaongea maneno unasema utatoa 20,000 kila goli, alafu unakaa nyuma ya panzia. Unajificha. Mzigo huu hapa huu. Mzigo huu hapa. Umeona mzigo huu hapa huu? Mzigo huu hapa.
Hela goli 4.
Na hesabu. Na hesabu. Na hesabu.
Tuhesabie mzee.
Haijapungua hata 100. Goli 4 tunataka.
Wale jamaa 20,000.
Goli 4. Goli 4 nataka. Na hesabu hapo.
Goli 4 bana. Kama unatazama hapa bana, umpunga ni wa goli 4, ni kama bonus.
Moja hii.
Hii ni
Alafu jambo la kuongezea.
Subiri kwanza mpunga uhesabiwe.
9 10. Kit manager yuko wapi? Ah, sitaki ugaigai. Yuko wapi? Moja hiyo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nipe mate, nipe mate, nipe mate. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ilala mjipange, Ilala mjipange.
2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Kazi wanayo.
1 2 3 4 7 8 9 10.
Mpaka hapo shingapi kitimene?
Naam. Mpaka hapa 1 2 3 4 5 6 7.
8 hiyo umepewa hiyo. 800,000 hiyo.
Hiyo 800,000. Sasa mimi nataka niwaambie, Mashaka yuko wapi?
Mashaka, mwite Mashaka bana.
Mwite Mashaka.
Mashaka iko wapi Mashaka?
Wapi Mashaka? Kabineti yake iko wapi?
Bana Mashaka. Mashaka nafikiri Mashaka anacheki viatu lakini ngoja Mashaka aje. Mashaka njoo.
Mashaka yuko wapi?
Mashaka njoo bana.
Nataka niwaambie.
Kaa hapa Mashaka. Mashaka bana.
Nataka niwaambieni. Bwana
Hizi goli zimenunuliwa 4 bana. Hizi goli zimenunuliwa 4. 800,000.
800,000.
Hii 900,000.
900,000. He. Sasa mimi nataka nikwambieni. Nyinyi mmezunguka kote, mmezunguka kote. Sidhani kama mlipata hela kula ugali mchana. Ndio. Katika masoko yote.
Kwanza naanza kwa bwana kamera hapa. Eh bwana, utakula ugali. Eh bwana, utakula ugali. Mashaka hii utakula ugali. Ah, mzee yule kule nyuma nimesahau. Eh bwana, hii ilobakia kit manager. Kit manager hii utatunza kwa ajili ya gari gari nini utatunza. Na michango yote ya mashabiki, michango yote ya mashabiki ndani ya ile itakuwa sehemu ya kuratibu gari za usafiri za kuja uwanjani. Kingine nataka nionyeshe, ila wawe na macho, wawe na usemi. Hichi ndio kinachokwenda kuwaangamiza. Na natoka mjini Kutali na kwenda mjini shamba. Hamna boko. Wewe usiogope. Wewe unaogopa nini? Kazi hapa hii. Umeiona kazi? Umeiona kazi? Sasa wao lile ni genge. Sisi hatuuzi vitu vya kuoza.
Hapo sawa.
Lile ni genge na mpaka ni barabara. Baada ya mechi wakinifunga nitakubali, nitakuja studio, na nikiwafunga nitakuja studio. Hilo nataka Ilala. Mimi nafanyaga kwa vitendo. Wao kama wanakaa wanajificha chooni, wanasema mimi nitatoa 20,000, mimi nitatoa 50,000. Sasa mimi nataka nikuthibitishia hilo. Ngoja kwanza, mimi nataka nikuthibitishia hilo. Ilala wa viongozi wengi wanijui. Nilikwenda Ilala pale kama engineer wa pampu ya maji. Niliwatengenezea bure hata 100 wa kutoa. Kama mwenyekiti wa soko la Ilala analijua hilo, adauti kwenye hilo. Na nikawatengenezea na nikaondoka free. Na wajua vizuri. Ile timu imeshuka na watu wanne tu wauza nyanya. Wauza nyanya kazi mnayo. La kumalizia hilo.
Ngoja maliza.
La kumalizia hilo. Mimi na vibe baba, na vibe. La kulimalizia hilo. Mbweni Market wananijua. Walilala na viatu. Mabibo Market japokuwa walikuwa ni mabingwa, walilala na viatu. Hao midizini wenyewe sana yule alompeleka kwa mganga wetu, wakachomoa lile goli. Sasa hivi tuna kamati 5. Sasa wao wanailala wajipange. Na nimeshapata taarifa jana, kukufikia jana nimepata taarifa kwamba yule waliokuwa wanamtumia wamemdhulumu.
Hapo sawa.
Sasa sisi kama sisi wana Karume watachelewa.
Naenda kumlipa.
Alafu nataka niwaambie kitu kimoja, niwaibie siri. Hii sio Karume Market, hii inaitwa Mchikichini Market. Kila wanapokwenda kuloga wanashindwa. Jina nilikuwa wapi hawaelewi. Anayejua jina liloandikwa ni Mashaka. Wakamuuliza Mashaka, soka la Karume linaitwaje? Sio Karume Market. Hii ni Mchikichini Market. Na wakumbusha waende wakaambia waganga wao kwamba lile soko ni Mchikichini Market, sio Karume.
Eh bana, Mula amemaliza. Bigi vipi?
Aje hao watu wa Ilala hapo hao wauza nyanya hao. Timu sasa hivi hadi sisi wenyewe viongozi tupo ndani ya nyumba. Yaani kamati zimeongezeka, kuna kamati 6 sasa. Kwa mechi hii yao hao watoto hapo hapo wauza nyanya hao. Sisi tunawataka sana. Kwa hiyo waambie kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Eh bana, matajiri wamemaliza kusema, mimi siongezi chochote. Mimi siongezi chochote. Sema kuna msemaji njoo bana. Msemaji, hichi kilichotokea mimi nimeona kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio. Sisi tumejipanga. Alafu ukiangalia uwezo sisi na Ilala tofauti. Sisi tuliishia nusu finali mwaka jana. Na mwishoni kabisa Midizini ndo akachomoa goli tupata kwenye matuta. Lakini Ilala mapema tu robo tukakaaga michuano. Sisi tuko juu kuliko yeye. Umeona? Ila wao sitambe kusema oh Karume nini? Karume sisi wakongwe. Mkongwe gani soko nataka kuua limeinama kama hivi? Muda wote ajali. Yaani soko mpaka ingie na gabuti. Muda wote watoka na malazi ya nyungu nyungu. Soko gani hilo? Soko aliuzi vitu vya kuoza. Ukiona unauza vitu vya kuuza genge.
Kwa maana mwenye nyanya asija
Lete tunazi, nyanya, vitunguu, sisi tutakuja na ugali tule. Bandari hiyo kesho. Sisi tunakuja na ugali, wao lete nyanya, vitunguu, watungie kabisa mboga. Wale Sisi tunataka na ugali tukija tunaupiga.
kija mnaupiga.
Kwa hiyo wao wakae tu akune nazi. Fanyia kukuna nazi. Nipasulie nazi, wanapasua wanakuna. Kina mama dada zetu, wake zetu ndio wanaenda kuchukua nazi pale.
Wakunaji.
Yaani tenga moja la nazi sawa sawa na njumu moja hii. Pea moja ya njumu. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana.
Mwaisa, mambo vipi?
Oya, nipo na ubadi wangu.
Daga.
Nawaambia vijo tulipo manyani. Ni hivi Ilala tunawaambia tumewasikia.
Wameongea sana, wamepiga ngenge sana, tumewasikiliza.
Sema Mula kawadhalilisha.
Meneja hana mbambamba. Yaani Mula, yani achana naye kwa sababu huyu bwana huyu anaitwa Nyamiela.
Nyamiela.
Sawa, jana nakwambia goli moja sio atalipa 20,000, tukawa tunamwangalia tu. Si mkifungwa sio utatulipa utatuweza sisi. Si mtoto wa chekechea hiyo ndo anaenda kufanya nini? Kwa sababu hapa sisi tunachezea hela. Umeona hii njumu hii? Hii njumu 90,000. Ni matenga mangapi? Tenga la nyanya linauzwa 35,000. Ni matenga mangapi? Hii njumu 90,000.
Kama matatu fulani.
Mtu sasa asije kesho tunaenda kwa kumaliza
Hizi njumu, nasikia taarifa hizi njumu sometime mnatoa bure.
bure. Wachezaji wetu wamefika, amekuja kwa hicho kiatu gani unakuja unatuzalilisha. Tunawapa yani mpya. Yaani anaianza yeye. Wewe angalia wachezaji wetu hawana kiatu cha kuungaunga ni.
Hawashoni viatu.
Hawashoni viatu. Kwa hiyo wajiandae, Ilala wajiandae na sisi yani tupo tayari kivyo vyote vile yani wanavyotaka.
Umetisha sana mwisho. Mzee vipi?
Safi bwana.
Ukuita nani shehe?
Naitwa Selemani Mohamed na Mkomolela aka na Mkomolela.
Na Mkomolela.
Yeah man.
Ehe, mali mniambie.
Safi kabisa.
Hawa jamaa unawaambiaje?
Wauza nyanya watusumbui. Wanauza vitu vilivyooza. Kuanzia nyanya, vitunguu mpaka viazi, vyote vya kuoza. Hawezi akatutambia sisi wauza viatu hata siku moja.
Nasikia gari la uchafu kule harufu yake ni tofauti na
Nakwambia kule ni dampo. Yaani afadhali gari inabeba uchafu iko kwenyewe kunakoozea uchafu. Yaani kama vidonda.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.